Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Hivi sasa maana yake tuna watu watatu nchini Tanzania ambao wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Wa kwanza ndiyo Mtanzania mwenzetu Isabela. Wa pili nimeeleza ni raia wa Marekani, ana umri wa miaka 61, ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Na raia huyu ameingia nchini tarehe 7, lakini taarifa zinaonyesha amekutana na raia mwingine kutoka Ufaransa. Ndio maana tumesema kwa kesi ya Dar es Salaam tunaendelea kufuatilia watu wote ambao walikuwa karibu na mgonjwa huyu. Sampuli ya pili ambayo tumeipima imeonekana ni positive ni ya kutoka Zanzibar. Kwa kuwa masuala ya afya siyo ya muungano, nimefanya mawasiliano na Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid, na kwa sababu pia kwenye WHO anayetoa taarifa ni Dr. Janet wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto wa Serikali ya Muungano. Kwa hiyo nimemuomba Mheshimiwa, baada ya kushauriana na Mheshimiwa Hamad Rashid, kwa hiyo pia nimetoa taarifa mgonjwa wa pili yupo Zanzibar ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 24, raia wa Ujerumani. Taarifa zaidi kuhusu mgonjwa huyu zitatolewa na serikali na Mheshimiwa Waziri wa Afya wa Zanzibar. Swali leo, kwa hiyo mmeshaelewa tuna wagonjwa watatu hadi sasa.
Ndio mheshimiwa.
Yes, lakini muhimu tunafuatilia contacts, watu ambao walikutana na hawa wagonjwa. Kwa Arusha tumepata 27. Sasa narudi kwenye swali kwamba sampuli, Dr. Janet ataeleza. Sio kila contact anapimwa, especially katika mazingira ya changamoto za upatikanaji wa reagent, vitendanishi vya kupima. Kwa hiyo kuna, kama mmefuata mitandao, Uingereza wametoa kabisa taarifa, kama una dalili na huna, you are not critical. Asilimia 80 ya wagonjwa wa corona wanakuwa na maji kwa Kiswahili, wanakuwa na dalili, yani hawai mahututi tuseme. Yani anakohoa, ana kikohozi, ana homa, ana mafua, sio lazima aende hospitali akalazwe. Kwa hiyo wenzetu kwa mfano Uingereza wao wametoa pia, ukijisikia baki nyumbani. Utaenda hospitali utalazwa endapo una dalili kali, critical. Kwa hiyo ndio maana Isabela yuko vizuri, anao virus mwilini, lakini immunity yake ni very strong. Ndio maana tumeongea naye, anacheka, anaongea, anawatia watu moyo. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba tungependa kila mtu kumpima, lakini sio kila mwenye dalili kupimwa. Kwa hiyo Dar es Salaam kumeibuka tabia, mtu yoyote mwenye mafua akienda private anaambiwa nenda Muhimbili. Kwa hiyo mnaenda kupa mzigo mfumo mzima wa utoaji huduma za afya. Dr. Janet nitampa nafasi aeleze. Kuna kitu kinaitwa standard case definition. Jinsi kwamba je, huyu mtu anakidhi kuwa ni mshukiwa au sio mshukiwa. Swali la mwisho, nadhani nimemaliza au kuna jingine sijafanya?
Umemaliza.
Mkuu wa mkoa ananikumbusha ni washukuru kwa sababu kwa Arusha sisi tulichukulia kama wizara Arusha kituo cha matibabu kitakuwa Kilimanjaro kwa sababu ya uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tunachofanya baada ya kuona suala hili la Isabela na kutokana na umuhimu wa mkoa huu, kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakuwa na kituo sasa maalumu kwa ajili ya kutenga washukiwa na wagonjwa wa corona. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, ameshaanza taratibu na leo hii tumepokea ahadi za kutuchangia kutoka CRDB Benki milioni 30, NMB watatupa milioni 30, alafu nimeongea na milioni 20, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro watatupa milioni 20. Kwa hiyo nitoe wito huu pia kwa wadau wa mkoa wa Arusha lakini na Tanzania kwa ujumla kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ya kuweza kukabiliana na ugonjwa huu pamoja na upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba.
Ndio maana narudia kusema pia ile klipu ya nyuma ambayo watu wenye nia ovu wanaizungusha kwamba we cannot manage it, maana yake serikali peke yake ni kazi ya kila mtu kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa huu.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.